Kuna mapya yameweza kuibuka kupitia mtandao wa Instagram. Kama unafahamu, hapo juzi kati Roma na Stamina ambao wanaunda kundi la Rostam waliweza kutoa ngoma ambayo imeweza kutrendi sana kupitia mitandao ya kijamii hasa huko Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau katika WhatsApp status. Watu wengi sana wameweza kuiposti ngoma hiyo. Kwa hiyo imeweza kuonekana ni jinsi gani Watanzania kuna muda wanaweza wakaamua kuweza kuwasapoti wasanii katika zile kazi zao ambazo wanaweza kuzitoa. Endapo kwa tu kazi inakuwa nzuri, unaweza kusapotiwa ambako mwenyewe unajihisi ni kitu gani ambacho nimebarikiwa kuwa nacho, ninastahili kuwapa shukrani ya aina gani hao Watanzania ambao leo hii wananifanya mimi nionekane bora kuliko wengine. Juzi kati kulikuwa kuna ngoma ya Roma na Stamina ambayo inaitwa Kaka Tuchati. Ni ngoma fulani hivi ambayo of course ni nzuri, ni ngoma ambayo wamefanya ubunifu wa hali ya juu kuanzia katika uimbaji hadi kufikia katika video. Ni moja kati ya ngoma ambayo unaweza ukaniambia niangalie ngoma ambayo kwa kipindi cha Januari mpaka kufikia sasa hivi ambazo zimekuwa zina ubunifu mkubwa afu ni ngoma za kawaida. Naweza nikaipa kwa asilimia 97, 98 kuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imefanyika kwa ubunifu mkubwa. Ni ngoma ambayo haijachukua gharama kubwa, lakini ubunifu wake ndio umefanya kwamba ngoma hiyo iweze kushika nafasi za juu katika ngoma zenye ubunifu. Lakini kama unakumbuka vizuri, katika moja kati ya mstari ambao ulikuwa umeimbwa na Stamina akimwambia Roma kuwa mke wake kuna mchezaji wa Yanga anammendea. Ni moja kati ya mstari ambao uliweza kuimbwa katika ngoma hiyo, lakini kuna baadhi ya mashabiki wameuchukulia tofauti na kuhisi labda kutokana na Stamina. Kama unakumbuka hapo nyuma, Stamina aliweza kuachana na mke wake na iliweza kusadikika kwamba mchezaji wa Simba ndo aliyeweza kuvunja ndoa yao, na mchezaji wa Simba ndiye ambaye alikuwa anatembea na mke wa Stamina, alikuwa ex boyfriend wake, na kuweza kupelekea nyumba ya Stamina kuweza kubomoka na kuvurugika, na hatimaye Stamina akaja akatoa moja kati ya kibao ambacho kiliweza kubeng sana, ambacho kilikuwa kinazungumzia maisha yake na ni jinsi gani ameweza kupata maumivu katika mapenzi. Lakini katika mstari wa Kaka Tuchati ambao moja kwa moja alikuwa akizungumzia ni jinsi gani mke wa Roma anamendewa na mchezaji wa Yanga. Mstari huo ulikuwa hivi kwamba Mama Ivan mbabaifu wa kuchiti, una uhakika kuna mchezaji wa Yanga na muona anapita pita. Na ndipo mke wa Roma kupitia mstari huo alikuja moja kwa moja na kuzungumzia hiyo hali ambayo mashabiki wengi wanaamini kwamba inawezekana ukweli mke wa Roma kuna mtu ambaye anamendea mendea, na maswali mengi yalikuwa yakiulizwa kuhusiana na hilo. Mke wa Roma ambaye kupitia akaunti ya Instagram anafahamika kama Mrs_Roma 2030 aliweza kuandika kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba Mama Ivan mbabaifu hakuchiti, una uhakika? Kuna mchezaji wa Yanga namuona anapita pita. Mama Ivan aliweza kumtagi Stamina Shorwebwenzi kwa kumwambia kwamba kweli unataka kuvunja ndoa yangu. Akaweza kuweka hashtag ya Kaka Tuchati, hashtag Kaka Tuchati, akaweza kumtagi mumewe ati Roma Mkatoliki mwaka 2030. Of course ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zikiendelea mtandaoni, lakini mke wa Roma akaona it's better kuweka ukweli katika chochote ambacho kilikuwa kinaendelea na kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa katika ngoma hiyo. Of course ameweza kukanusha na kuzungumzia kwamba issue kama hiyo haipo na haina ukweli wowote, ni just nyimbo tu ambayo imeweza kuimbwa na rafiki wa mumewe huyo Stamina. Ebana, shukrani sana, na hiyo ni moja kati ya habari ya kipekee ya entertainment ambayo ilikuwa imeweza kushika headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na nyimbo ambayo imeweza kutrendi sana ambayo inaitwa Kaka Tuchati, ambayo wameimba Roma na Stamina, ambao mashikaji hao wanaunda kundi la Rostam ambalo mpaka sasa hivi linafanya poa sana, japokuwa Roma Mkatoliki yuko zake state na Stamina amebaki tizi. Inazungumzia plus 255 Bongo. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena. Lakini cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.